Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake iliweka malengo ya kiuchumi ya taifa hili, kwamba taifa hili tunalenga kuupandisha uchumi wake kutoka hatua ya chini tuliyokuwa nayo kwenda hatua ya kati ya kiuchumi kufikia mwaka 2025. Nataka niwaambie kwamba hatua hiyo na jitihada hizo zimetuwezesha Watanzania kufikia uchumi huo wa kati kabla ya mwaka 2025, na tumeupata tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2020. Tujipigie makofi wa Tanzania wote. Tulipoingia madarakani, kila Mtanzania, pato la Mtanzania kwa mujibu wa mahesabu ilikuwa ni shilingi 1100, 1700 na kama na 89 kwa mwaka. Lakini leo tumepanda mpaka shilingi 2,121,000 ambazo sasa zinapata pato la mwananchi kwa mwaka. Na hii ni maendeleo makubwa na ndio yametufikisha kwenye uchumi wa kati. Na hesabu hizo hazijafanywa na sisi wa Tanzania. Sisi tunafanya shughuli, wataalamu wa uchumi duniani. Sisi tumepata taarifa tu kwamba nchi yenu sasa imeingia kwenye uchumi wa kati bila sisi kulazimisha, lakini mambo tunayofanya sisi haya ndiyo yaliyopelekea nchi hii kuwa ya uchumi wa kati. Na tunaendelea kufungua milango. Malengo ya kufungua bandari ni malengo ya kutoa uchumi wa kati sasa kwenda uchumi wa juu. Na mimi nasema tutaufika. Lazima tufanye kazi, lazima tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Kila Mtanzania lazima afanye kazi. Kama ni mkulima, lima sana. Kama ni mfanyabiashara, fanya sana biashara na fungua milango mingine ya biashara. Kama ni mtumishi wa umma, wajibika mahali pako pa kazi ili taifa hili liweze kufika huko mbali. Kama wewe unafanya biashara za mamalishe, endelea kuwapikia chakula wateja wako, waje kwa wingi. Ukipata fedha zinatengeneza mzunguko. Mzunguko ule ndio huo unaopimwa kwenye vigezo hivi ambavyo leo nchi yetu imeenda kuwa kwenye uchumi wa kati.